Waje?
Yaani inawezekana wakati mimi naomba wale waje, wao washavusha mpaka mganga kule.
Wanajua lazima waje.
Kwa mtazamo ule walikuwa wanajua kabisa sisi tunakwenda na wameshavusha fundi na inawezekana kesha pale goli la tatu.
Oya, ilipitwa pasi yani ilipitwa pasi ya
Oya, kwanza Chama akapima migongo wote anachaja Mlandege akajua hapa huyu yuko onside huyu. Ndio maana Chama kila siku anaendelea kuimba kwenye nchi. Angalia hiyo mameja aongee wiki nzima.
yani mle kwa mle wao wenyewe.
Simba na Yanga.
Nipe mimi nivipeleke.
Simba Yanga nakuta Ikulu, sasa kwa jeshini. Ikulu hapa. Hakuna burudani.
Matukio yote makubwa.
Mwache Prince Dube aenda kamalize tukio lake. Kafunga ile goli, hajafunga kakosa.
Ili alaumiwe yeye.
Mwache mwalimu we kamba. Kakosa mwache kile kafunga mweke katikati goli.
Unafanya nini?
Nisikize wewe mnyama sio timu ya kuleta masiala hivyo. Kwa sababu yule mnyama yeye sio simuelewi.
Uenda une
Ana maana kuja kama anakuja anakataa, kama anakuja anakataa.
yani kama eleweki.
Ukimkataa mechi moja, ya pili kabadilika.
Hajaenda kwenye mchezo.
Kabla huo mchezo waongeze marupurupu.
Furaha za watu.
Sema asije kampa yule pale zingatia engo wamechanga na Azam.
Alifanya nini?
Ah, yule asimpe. Yule azingatia engo. Hapo kuna muda sasa yule Chama anadanganya. Bana anasema kama akimbii, bale mali moja akakimbia sana.
Ile mali alikimbia.
Ile akwenda kutana na golikipa ile.
Alikimbia.
Kachanganya miguu rafiki yangu kama sungua anakimbia. Bana Azam nikicheza na Azam siku nakuwa muoga sana, sio kwa ajili ya matokeo, uoga wangu ni majeruhi.
Kupata majeraha.
Azam anatuvunja sana rafiki yangu.
Kuna mtu
Alafu mzee Masato anakwambia eti mganga Yanga anaumwa kiuno eti. Amsumbiji aje.
mganga.
Anaumwa kiuno aje. Yanga mbele itakuwa kuna kitu umeambiwa na mganga sio bure.
Hii inawezekana mganga.
Furaha ile mpaka mzee Magori anacheka jukwani. Tujiandae. Hizi pia kile ambacho tunakipata mara nyingi dhidi ya Simba.
Ambako ni ushindi.
Kama Simba anakufa Zanzibar, Meja Samuel naye kataja jeneza hiyo la kumzikia ndugu yangu. Kama nzuri na nimnyoshee mikono Innocent Aula, kama kuna siku nilishasema mchezaji mbaya itakuwa niliteleza sana. Si mtu mmoja kama sasa nyuma yangu asikia hata ni ala yake do.
Miraji anakwambia sasa chwani.
Kasema ni anamfunga Mlandege lakini akili zipo kwetu sisi. Ah, basi Simba Yanga hivyo tu. Sina ushahidi lakini inaonyesha dalili za asilimia 90 kama hajalipwa hela. Mabondia watatu kuna mtu kapulizwa ngumi tu eti kalala. Yule mzee kaja kumwakisha ukanda na mama bana mwanangu nyoka kapigana akasema mzee sijalipwa. Kamnongoneza yule mzee.
Maombi ya Makawila ilikuwa ni kwamba bwana mtani usije ukajivunja, tunajua una uwezo wa kumfunga Mlandege. Usijivunje, sisi tunataka dabi hizi ndani ya wiki moja. Akajifanya kama kipindi cha kwanza hivi, kama anataka kujivunja fulani, mimi nikataka kwenda kulala, nikajua isha isha hii. Si wakarudi bwana.
Ah.
Umewaita? Wameitika.
Waita wamekuja lakini wanafikirisha kidogo. Ah,
Sasa mbona sasa wewe jana umekuwa
kuja kwao watu waangalie vizuri ya. Yake wasiwasi wangu ni zile body language za viongozi wa Simba pale jukwani.
zimefanya nini?
Sasa dabi sinacheza na viongozi, dabi nacheza na viongozi pale kwenye pitch ni sehemu ya kumalizia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa ninaangalia body language za viongozi wa Simba zinafikirisha sana. Kwa sababu walikuwa wanafurahia matokeo sawa waliokuwa wanapata dhidi ya Mlandege.
Zote kutia mashaka.
Ukiangalia zile furaha sio za kumfunga Mlandege, manake kuna kitu alikuwa na wao pia wanakitaka wamekipata sasa. Sasa ananifikirisha.
Ngoja, yaani kwani Makawila wewe si unataka jana waje?
Yaani inawezekana wakati mimi naomba wale waje, wao washavusha mpaka mganga kule.
Wanajua lazima waje.
Kwa mtazamo ule walikuwa wanajua kabisa sisi tunakwenda na wameshavusha fundi na inawezekana kashamaliza. Simba na Yanga sikuwaiana tu.
Inawezekana.
Sasa mechi zao.
Nani na mwalimu mwenzake bwana?
Ukishawajua basi. Kwa hiyo jana nafikiri game kwanza ilikuwa mzuri na nimnyoshee mikono Innocent Aula, kama kuna siku nilishasema mchezaji mbaya itakuwa niliteleza sana. Sijawahi kusema lakini kama nishawahi kusema basi itakuwa nimekosea sana.
Mwenzako na kwani seti ya ula.
Bonge moja la player yule mtu rafiki yangu.
Bwana
Hafu jana sasa yule mwalimu alipoingia akaenda kufanya kile kile nilichozungumza. Kumbe muda mwingine maneno yangu anatibu, anasema kuongea ongea over anachukua.
Vile vile ulivyoongea jana.
Vile vile kenda kaka kwenye kisanduku pale Chama kama siara ni. Kila kuna mali moja akachukua ile Chama rafiki yangu kama anapiga akaua kwanza.
Ikawekwa pale pale.
Alafu akamwambia Mpemba, kuna watu wamelipa viingilio hapa. Hii sio rugby. Akapita yule mtoto wa Kipemba mwenye nywele nywele yule. Alafu akamwambia yule kaa kwenye eneo sasa. Ikawekwa.
Akukuletea hiyo.
Alimweka eneo mahema ile goli la tatu.
Oya, ilipitwa pasi yani ilipitwa pasi ya
Oya, kwanza Chama akapima migongo wote anachaja Mlandege akajua hapa huyu yuko onside huyu. Ndio maana Chama kila siku anaendelea kuimba kwenye nchi hii.
kweli, lakini
Pamoja na umri wake lakini kuna siku anaamka unasema ni kama ingekuwa kunawezekana watu wanaweza kachanga umri kumpunguza mtu umri. Simba changa zamani kumpunguza Chama umri.
wangemchangia chama kwa namna anavyowapa raha.
Sasa bado na miaka 40 na.
Je, ukimshusha kidogo.
Angalia alivyoingia jana kwanza. Akambaza sikilizeni. Mmecheza dakika 45 mmeshindwa kuendesha timu. Nyinyi kazi yenu ya kukimbia, jambo la kuendesha timu niacheni mimi. Nyinyi kimbieni kwenye maeneo.
Kimbieni.
Kama mkimbiza yule mtoto rafiki yangu yule goalkeeper naye kama akili zimemruka kaenda kule kule pembeni na wewe Chama anakimbia pia naenda Chama sina mjua.
Kaifuata huko huko, unaenda huko huko na wewe.
Chama akaenda pale akasema fulani vita vya panzi, akawachia mali wenyewe wawili. Wakaenda kaunganisha miguu. Yeye kado kwa mali tuta. Kenda akamwambia mwalimu haya tena.
Mtihani
Lawama hiyo. Yule mwalimu kakaa kule.
nyingine.
Yule mwalimu muda mwingine ukimkataa, yani kama anakuja anakataa.
Ukimkataa anakuonyesha.
Rafiki yangu. Sasa kama jana unasemaje?
Unamkataaje jana? Katika ingia dakika 5 nyingi.
Kama didi ile mara imetandikia mguu. Imekuja ile mara kaiongeza spidi kidogo cha imeenda kule rafiki yangu. Bana magoli ya Simba jana tisha ndugu yangu. Umeona kile chuma kingine cha mtu azungusha kile?
Wewe.
Ile mwanangu ile kevu.
Kuna mtu mmoja Sasa nyuma yangu asikia hata Diarra daki.
Miraji anakwambia sasa
Do. Kasema ni anafunga Mlandege lakini akili zipo kwetu sisi. Ah, basi Simba Yanga. Yaani kama upendi vya Tanzania unakosa lacha. Anafunga Mlandege, mtu ataja Diarra. Sio Diarra tu, kipande duniani daki. Yaani Simba kwa Simba sasa wenyewe wakaanza. Mimi Nikasema sana niona.
Wanabishana.
Mimi nimekaa kwenye sofa yani kwa pale nini pale Msitu wa Lonji pale naangalia football. Nyuma yangu na mashabiki wa Simba kijiji. Sasa mimi si nilikuwa nashangilia Simba jana. Baadaye ile kile chuma cha pili ile nikamwona mtoto wa Simba yule Diki tu kasimama anafanya hivi. Yuko na Mediali pale jukwani. Ah, nikaanza kupoa pale. Nikasema kila siku anatoa Sebastian anafanya anagusa mkono anasema muda bado. He, nikasema kumbe alikuwa anatuhitaji.
Nini?
Yaani kama tukutana Yanga mbele itakuwa kuna kitu umeambiwa na mganga sio bure. Furaha ile.
Inawezekana
mganga mzee Magori anacheka jukwani. Tujiandae. Hizi mechi mbili hizi tujiandae kweli kweli Chagamba.
Mbona umepata hofu ghafla?
Na kama kuna wiki kuna mzigo na kwenda vilingeni basi wiki hii.
Mzigo upeleke
Vilinge vyote sasa wiki hivi kuna kazi. Itakwenda hela kweli kweli vilingeni mziki.
Kwenyewe unaambia watu kuna booking.
Wewe mara mwisho kuona Yanga na Simba nakutana ndani ya wiki moja Lini?
mara mbili.
Alafu nikashangaa kwa viongozi wa Simba wanapiga chinja kule jukwani rafiki. Ikaja ile kamera zikaenda kwa mulika kina Moli naandika andika tukasema sasa hii ndo la Chagamba kwa sababu watu wanachukua mishahara mikubwa tushuhudie burudani. Nitaenda Zanzibar nataka kuogelea hiyo adawa kininyima nauli. Hata nitaogelea hiyo.
Unaenda.
Nitaomba lift hata Mbweni pale kwenye ngalawa nitavuka. Mechi hiyo nageuka kule tarehe 29 tarehe 3 niko Meja Isamuhyo.
Ili mradi tu. Wewe unataka kushuhudia.
Kiingilia hata milioni nimemsikia Media anatangaza 500,000 hata milioni Meja Isamuhyo.
Unaenda.
Nitauza hata kitoroli nikashuhudie mechi.
Toroli 50 na
Unajua Chagamba nikwambie kuna mashabiki sisi tumegawanyika. Kuna mashabiki wao waoga mchezo fulani. Lakini mimi ndo napenda michezo ile kwa sababu yake na mimi nataka Okelo sasa aenda akanipiga assist nyingine kwenye mechi hiyo.
Dhidi ya Simba.
Akapiga nyoka nyingine kwenye mechi ya Simba Sports. Unapiga nyoka dhidi ya Azam, unakwenda kupiga nyoka dhidi ya Simba, afu unaruka na Simba, piga nyoka nyingine unachukua hasara yote Tanzania.
Na kama mkimfunga hizi mechi zinazokuja Visingizio vyote.
Mbili hizi mechi mbili. Mimi nakwambia hata niko na mabango ya mashabiki wa Simba anasema viongozi wangu madarakani na mimi nitaungana nao. Hizi mechi mbili. Mechi mbili. Mnyama anataka kupoteza mechi mbili dhidi ya Yanga Afrika ndani ya wiki moja. Hapa ndo kuna yaani msimu wenyewe wote ndipo kwenye hizi michezo miwili. Yaani msimu wa ligi kuu, msimu wa mashindano ya Tanzania msimu huu ipo kwenye hizi mechi mbili hizi. Hizi mechi mbili hizi ndani ya wiki moja ndio inakwenda kutoa taswira ya kila kitu kuelekea msimu wa 25 26. Ikitokea Simba amepata matokeo kwenye mchezo mmoja hapo katika hii michezo hii miwili, itakuwa ni burudani kubwa sana kwa sababu Chagamba, fainali hii ni fainali ya kwenda kutafuta heshima, ni fainali ya Simba kutaka matokeo mbele ya Yanga Afrika kwenye mchezo wa 8. Lakini Yanga tunahitaji nini sasa? Kushikilia kile ambacho tunakipata mara nyingi dhidi ya Simba, Kama Simba anakufa Zanzibar, Meja Isamuhyo naye kataja jeneza hiyo la kumzikia ndugu yangu, kama anakufa Simba atoki Meja Isamuhyo.
ambako ni ushindi. Yaani akifa Zanzibar,
kama Simba anakufa Zanzibar dakika 90,
Akifa huko anakufa na huku.
Chagamba, mimi naikala haki mtu aseke chochote. Nikimsumbua sana akaleta jela lelini ya serikali akagombana na nchi. Basi kachukua Simba goli 2 3 pale pale Amani. Hiyo ndio motivation ya kwenda kumkandamiza mnyama tena goli nyingine mbili pale pale.
Yaani hata mimi naona kwamba atakayeshinda huku
unaongea maneno mengi sana.
Atakayeshinda huku ndio anaenda kushinda huku.
huku Paka cha tumechukua chuma tatu pale, mnyama katua chuma tatu, anakuja bandari na ndoo hapo. Alafu ile ndoo inaenda kuonyesha Meja Isamuhyo kwanza. Kwa mashabiki. Inaonyesha kwamba bwana ndio hii tumemkanda mtani na leo tuna kazi naye hapa.
Jumatano tu.
Mama saa.
Jumatano hii hapa.
Hiyo mechi na wasiwasi. Yule Brigadier ile kambi ya Isamuhyo afiche bunduki.
Afiche bunduki.
Wanaweza kagombana na jeshi atupu. Baada ya kule huku. Sasa watu wenyewe unajua mtoto akashangaa anagwanda juu ndani ya jezi ya Simba na Yanga. Wanasema tayari kwenda kuloga kama mirogo. Mungu kamia anatambiana. Wanaweza kashangaa hiyo mameja aongee wiki nzima.
Yaani mle kwa mle Nipe mimi nivipeleke.
Simba na Yanga. Simba Yanga nakuta Ikulu, sasa kwa jeshini. Ikulu hapo. Ikulu kwa nazungumza hapa pale Ikulu inaongea, huyu mwingine Simba mwingine Yanga.
Useme jeshini.
Simba na Yanga tange taka kuna uwanja Ikulu akacheze mechi analoga. Na Wanaingia hapo na analoga.
Hapa hapa Ikulu.
Kwani anafungua mlango nani? Anafungua mlango sana anajua kufuli ilivyofungwa.
Anajua
Anajua jinsi kufuli ilivyofungwa ndo anafungua mlango. Sasa
maana yake ni kwamba kama hawa watu washagawanya
dunia Chagamba, anayefunga mlango ndo anajua funguo kaeka wapi.
Ndio.
Meja Isamuhyo kuna mlango ya kufunguliwa pale.
Ndio.
Kama unaenda kuvisit unaweza kushangaa unakuta ushasafishwa.
Watu wanapitia huo.
Chagamba, wewe Simba Yanga wakubwa bwana nchi.
Kwa Makawila wewe jana ujue jana Miraji wewe umetamba jana. Tena ukamtambia Miraji unaambia bwana wasijivunje, wana uwezo wa kumpiga Miraji.
Jana Sasa
kilichokupa hofu leo ni nini? Maana umeshapiga
kwanza ile goli la kwanza chwa na mwalimu nikamwandikia Miraji alhamdulillah. Kilipopigwa kile chuma cha pili na mtoto chuma cha pili ndio chama kama mtu mali. Chap. Akaunga yule mtu rafiki yangu. Hey, ile kamba leo mahema, hey, nikasema kwa nini ndo saubona sasa. Simu nikazima.
Ulijua
Nimewasha nakuta message za Miraji.
Kuna mtu alikupigia saa fulani. Nikaona sasa hii. Kwa sababu ile kuna kuwa na kikosi bora.
Alikutafuta.
Alafu kuna kucheza na Simba Sports. Alafu kuna Simba kuwa na kikosi bora kucheza na Yanga Afrika.
Hapa kilichopo ni kipi kati ya hizi dabi zinazokuja hapa? Katika
Kuna Yanga kucheza na Simba na Simba kucheza na Yanga. Simba anaweza kumbabua National Rally akaja kufungwa na Yanga Kabwili.
Ni kweli, naikumbuka hiyo.
Usijisaulishe. Dabi Chagamba.
Ndio.
Dabi katika vitu ambavyo ninaviheshimu kwenye football ya Tanzania, basi ni mchezo wa dabi. Simba hata nifunge mechi 10. Siwezi kwenda kucheza na Simba nikaenda sema leo mchezo huu Simba ni underdog. Mimi nampa Simba 50%, Yanga 50%. Alafu twende Amaan Complex tukaangalie. Kilichonitisha mimi kwenye mchezo ule sio Simba inavyocheza, sio Simba inapata matokeo. Kilichonitisha ni body language ya viongozi wa Simba ilivyokuwa inazungumza kwenye mchezo. Yaani unamwangalia ile magoli anatabasamu pale jukwani. Tabasamu ile Chagamba sio kwa ajili ya matokeo.
Mlandege.
Inawezekana kuna kitu ishaambiwa.
Kunishtua.
Basi tuendelee na interview she.
Kwa maana yake ni kwamba ile body language sio ya Mlandege.
Ile mechi ndio kucheza na Simba ile ya mechi ya ligi kuu. Kuna mzee wa Simba Sports mtaji jina na mheshimu sana. Tumemwacha hotelini na tumekuja kumkuta tena kwa hotelini.
Ile mlopeleka Zanzibar.
Zanzibar ile ligi kuu. Yule mzee uwanjani anakwenda.
Yeye alibaki hotelini.
Ndio utajua alikuwa anafanya kazi gani sasa. Ndio utakaponielewa kwamba ile bodi language ya viongozi wa Simba inawezekana kuna mtu ashasafirishwa. Nimepata habari kwamba kuna mtu kashavuka kutoka Malawi. Alafu mzee Masato anakwambia eti mganga Yanga anaumwa kiuno eti. Wa Msumbiji aje.
Mganga
anaumwa kiuno aje. Hii mechi siko kesho kutwa tu. Kwa hiyo muda hana hawezi kuja.
Labda aje ya tarehe 3.
Bwana Masato bwana.
Lakini Makawila, hebu tuzungumze kitu kimoja. Ile Simba ambayo ilicheza na ninyi mara ya mwisho ikawasababisha mpaka ikakataliwa.
Ikatukimbiza sana, kwa Tulikimbizwa sana siku ile.
Ikatukimbiza mno. Pembeni haya.
Na sitegemei na sitarajii na siombei itokee tena mechi nyingine ya Simba na Yanga kama ile.
Ambayo mlikimbizwa sana.
Mechi unamaliza dua. Hiyo ilikuwa sio mechi.
Ulikuja ukasahau begi.
Sala, hiyo sio mchezo ile. Chagamba mechi ile. Yaani tuseme si nini yani. Ni kama vile umechukua mke wa Kilinge Sumbawanga, yani mke wa mwenye Kilinge Sumbawanga. Yaani wewe umeenda kuiba mke wa mganga.
Majini yote anamtafuta.
Ndio mechi ile. Kila muda anaambiwa. Yule sasa jana hata yule nani sija yule Kinywele hajacheza jana.
Kinywele ndo nani?
Si yule nani yule? Yule Mba yule.
Yule Mba hajacheza, basi hajacheza. Wote walitunzwa wale.
Wana shughuli sasa hiyo.
Sasa
upigwe mchanganyo alafu ukubali. Tuna kazi tukajiandaa kweli kweli.
Yaani wakipiga na mchanganyo.
Nimeshukuru kweli mechi Azam kuisha vile. Azam na kila mchezo anatugonga gonga rafiki yangu. Yule Midimau. Badilike rafiki yangu. Kisha cheza mpira sana, aache vijana wacheze bana atavunja miguu. Basi kumwambia ukweli. Kagonga sana jana rafiki.
Anavunja.
Juzi katugonga kweli rafiki yangu. Kuna mguu mmoja akampandisha yule Mohamed Damaro, kilichomhukumu Damaro ni ile mazingira yake tu ya kuwa anacheza faulu sana. Lakini ile atakwenda kumvunja ile. Kama anapiga mawe ile midi akapandisha mguu kwa kama kaenda kumgonga yule Damaro. Alafu refa akapiga filimbi, ikaenda kwa Yanga Damaro akapewa njano.
Akapewa na njano hapo hapo.
Ilibaki kidogo tuenda kama akamvamia refa. Bana Azam nikicheza na Azam siku inakuwa muoga sana, sio kwa ajili ya matokeo, uoga wangu ni majeruhi.
Kupata majeraha.
Azam anatuvunja sana rafiki yangu.
Nikumbusha kwamba ya Okwasi aliyeka nje ya Kaminko.
Bana Oya, sio huyo anza kwa Skudu Makudubela. Skudu kuleta ndio mkwakwani. Mtu akaenda kumchukua Skudu mpira mabango hakurudi tena ile Skudu mpaka akaenda kwa out.
Mpira Skudu na mabango.
Mabango. Yaani Azam rafiki yangu wabadilike bana. Tugonga sana. Mwaka na Simba ana ufundi mwingi. Wakicheza na Simba ufundi unaonekana, wakicheza na Yanga anagonga sana. Wabadilike kidogo, atugonga sana bwana. Kwa game ile nimeshukuru kumaliza ule mchezo bila majeraha, maana Azam bwana, watu jua muangalie yule Midimau. Yule Midimau anavunja kuni sio mchezo. Kadi lazima uangalie mazingira ya kujilinda ili sio kapata kadi nyingine. Yes, kuna udhaifu tu wa marefa wa Tanzania, lakini ukimwangalia Mohamed Damaro anavyocheza, kama marefa angekuwa anamwangalia Damaro anavyocheza, mechi nyingi kwa maliza dakika 90.
Kama walivyokuwa wanazungumzia
Kwa sababu abadiliki. Yaani Mohamed Damaro unamfananisha na kiungo wa Simba yule nani anaitwa yule Yusuf Kagoma. Abadiliki. Ukishapata kadi ya njano unataka ubadilike.
Kwamba hapa sasa hivi sasa ninaona
unataka ujilinde mwenyewe na onyo, lakini Damaro na Kagoma hana mazingira ya kujilinda. Ndio maana kama nakumbuka na mechi ya finali ile kiungo ya Berkane akamuuliza, sikiliza, huyu kwa sababu badiliki, subiri.
Kamara.
Yule babu mwenye udevu akachukua mara akamwangalia akamwagia kalio. Akajua atavunja kundi lazima Ile si kama alivyofanya yule mtoto.
Atavunja.
Yule mtoto sen kazi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Azikia akajua lazima atakuja tu hapa. Akaficha mali, ndio yule mtoto atakufanywa siku ile. Yule mtu akachukua yule mdevu akaweka mali mbele akafika mwekea kalio. Akamwambia chukua kalio baki na mali ya kwangu mimi. Basi pale pale yule mtoto kaenda kapiga shoka. Nikaambia Simba amepungua. Hapa kadi nyekundu, basi subiri. Hao sio marefa wetu hao, ungana dagaa hao marefa analipa dola hao. Subiri uangalie nini kitatokea hapo.
Analipa dola.
Kazama njano ya pili Simba anapungua. Mimi nikanyanyuka nikasema
Kwa heri. Kwa heri.
Sasa kama mnyama anachukua unasemaje? Kwa hiyo kesho kutwa tuna kazi Chagamba, na kazi inanifanya mimi nizungumze kwamba tuna kazi.
Viongozi.
Watu wanatakiwa nielewe, angalie body language za kina Magoli. Viongozi wa Simba na Yanga ukiwaona Wana mchezo unashinda, alafu unakutana na Simba na Yanga wanafurahi kama vile kuna jambo shakikishiwa. Vinginevyo wazee wa Zanzibar, wazee wa Pemba, fanyeni mkazi mlibadilishe hili.
Lakini wale wazee wa Pemba na wa Zanzibar
Sikiliza wewe, hii sio kwa tena, sio muungano. Hii dabi ya Simba na Yanga.
sawa, lakini wazee wa Zanzibar wana mchanganyiko wa Simba na Yanga vile vile.
Ndio akashindana nguvu hapo patajwa hapo hapo, na mimi nitakwenda siku hiyo. Na hai. Kesho naweza nikavuka maji. Sio mchezo wa kufanya masiala huu.
Ndio fani.
Nisikilize wewe, mnyama sio timu ya kuleta masiala hivyo. Kwa sababu yule mnyama yeye sio msimuelewi.
Huyu ndio
Ana maana kuja kama anakuja anakataa, kama anakuja anakataa.
yaani kama eleweki.
Ukimkataa mechi moja, ya pili kabadilika.
Sasa kama jana Simba kipindi cha kwanza na cha pili, Simba hizi
Ndio mimi bado nimeshangaa. Kile kipindi cha pili, yani kama kuna kitu umekuja kukiweka pale. Hadi Mongole Chama rafiki yangu ile mchezo kachukua tukavaa kama kanzu na imamu.
wakafufua.
Kaivaa yeye mechi yote rafiki yangu. Hapo kuna muda sasa Chama anadanganya. Bana anasema kama akimbii, bale mali moja kakimbia sana.
Ile mali alikimbia.
Ile akwenda kukutana na golikipa ile.
Alikimbia.
Kachanganya miguu rafiki yangu kama sungura anakimbia karoti rafiki yangu.
Huyu. Afu vijana wakashinda, vijana wakashinda kufika.
Hapo alipofika akamwambia haya mpira huo. Yule Chama yule mimi na wasiwasi naye yule. Anataka anajitunza siku hizi kwa kapunguza ile.
Hebu tuzungumze kwanza utabiri wako unaupeleka wapi?
Kwenye mechi hiyo.
Tuanze na yeye Jumatano.
Unalipa ngoma ngumu.
Ngumu wapi? Kuna mtu kashaniambia chuma inaenda penalty hiyo.
Utabiri Simba na Yanga. Simba na Yanga. Nani katabiri penalti?
Zanzibar hiyo. Mtu mmoja sijai kumuona sura yake. Ndio maana nimemuona asubuhi tu. Akanambia ile inaisha pale.
Marefa kwanza achezeshe vizuri mchezo. Tuone burudani. Wachezeshe vizuri. Mechi haina pointi.
Mechi haina point.
Bingwa anapata milioni 150, mshindi wa pili anapata milioni 100.
Pale wote wana 100 100 muda wote.
Walikofikia mpaka sasa hivi riski yote ishapata. Mwamuzi atakapewa mechi hii achezeshe vile sheria 17 zinavyohitajika kufanya. Tuone burudani Chagamba. Yaani moja katika vitu ambavyo vinaharibu dabi ya Tanzania ni waamuzi. Kwa sababu waamuzi Chagamba ndio anaongoza jahazi kwenye mechi. Mwamuzi akishaharibu mchezo burudani inakuwa hamna tena. Kinachobakia sasa ni kuzungumza mitandao tu baada ya matokeo kufeva wewe, lakini unakufuta inakuwa ladha hamna. Twende amani tukashuhudie burudani, washika bendera na waamuzi waenda wakachezeshe mchezo. Kama posho hajalipo alipwe.
Mapema.
Tena hata kama kuna marupurupu anyongeza wa ziada apewe, wakachezeshe vizuri kabla huo mchezo waongeze marupurupu.
Kabla hawajaenda kwenye mchezo. Furaha za watu.
Sema asije kampa yule pale zingatia engo wamechanga na Azam.
Alifanya nini?
Yule asimpe. Yule azingatia engo. Yule jana kidogo fuko yule mwamuzi.
Kumtaki.
Sasa sijajua kama yule jana ni kwa sababu tempa mchezo uko chini au pressure ndogo ndio kachezesha vile, lakini kama Tabata refa kachezesha kama alivyochezesha jana kwenye dabi hii ya Zanzibar, tunashuhudia burudani. Na hii ndo kazi ambayo inamfanya Max Nzengeli alipwe au alipwe madola. Hizi mechi mkiniambia mimi naweza katakata 20 ziwepo. Wakutane tu. Kwa sababu michezo yenyewe migumu inakuwa michache tu. Unapata kazi ngumu na TRA ukienda ugenini, yani mechi chache tu.
Ndio, kwenye ligi yetu ni michache.
Hazifiki hata mechi 10 kwenye mechi 30. Ukichanganya na mashindano yote ya ligi kuu, ukichanganya na CRDB Federation, ukichanganya na Mapinduzi au Muungano, maana yake mechi zinakuwa zaidi ya 50, lakini mechi ngumu 10 hazifiki.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kama tuko tuwaka sasa, hizi mechi kama hizi nataka zipatikane nyingi ili wachezaji wanataka tumikie mishahara vizuri. Waamuzi, ujumbe wangu wa kwanza ni kwa watu wa Zanzibar, waende wakachagua chama cha soka cha Zanzibar kitafute mwamuzi wa kuchezesha mechi hii.
Sio unakula dhidi ya TRA.
Tena ikiwezekana akode kama mwamuzi sehemu nyingine kama kwa hakuna. Aje kuchezesha mechi vizuri, tushuhudie burudani. Tunalipa nauli Chagamba kwenda na kurudi Zanzibar. Zanzibar hakuna, Zanzibar shilingi 10,000 wala 20 wanajua.
Chakula, kulala.
Alafu unafika kule unakuta matipwi kama ile adabu ya mwisho, yani matipwi.
Hata kula.
Yaani wewe haiwezekani kwenye mchezo mmoja kwenye vipindi viwili tofauti unafanya matukio mawili makubwa mawili ya kuathiri mchezo. Unaweka kibendera kwenye sehemu ambayo sio offside, kipindi cha pili unakataa goli ambalo halali. Ni maana mchezo ushaua tayari, hakuna burudani.
Matukio yote makubwa.
Mwache Prince Dube aenda kamalize tukio lake. Kafunga ile goli, hajafunga kakosa.
Ili alaumiwe yeye.
Mwache mwalimu uwe kamba. Kakosa mwache, lakini kafunga mweke katikati goli. Sasa mechi kama zile unaweza hata motivation ya mchezaji unaipunguza. Kama mtu anapata kuscore dhidi ya Yanga wala score dhidi ya Simba, ile goli linaweza kumuongezea tena yeye, yani akana morali ya kupambana zaidi.
Morali.
Sasa sehemu kama ile hivi Ayamina Miashumu ile mwalimu kapoa ile goli na Yanga.
Ai.
Kuna mshambuliaji kwa anaimba mpaka angekuwa anaimba mpaka leo hapa.
Kwanza anawaka. Ungeuliza ushafunga dabi?
Mpaka leo angekuwa anaimba hapa. Watu wangeanza kumuuliza Depo kafunga dabi lini? Ndio mpira Tanzania. Kwa hiyo waamuzi ndio wanaharibu hii michezo, na kama tukiacha hii kama ilivyo, tukasema tuangalie faida inapatikana kwenye timu yako baada ya matokeo, hawezi kumia Simba peke yake. Kuna siku kibaki kinageuka kile. Hapo utakuwa huna maneno ya kuzungumza.
Utaumia wewe.
Kuna michezo kama mitatu Simba wamenyongwa sana na waamuzi kwenye dabi. Sasa mchezo hatutaki hizo mambo. Kwenye michezo yote miwili tunataka waamuzi wakachezeshe hizi mechi kihalali. Akifungwa Simba, akifungwa Yanga, lakini dakika 90 ziwe zimeisha halali. Basi mimi lakini kama mpenzi wa football, nyinyi wapenzi wa timu mtakuwa chini na mambo yenu.
Waendelee na timu zao.
Mtu anaweza kata goli la mkono ile kati.
Ibada.
Nyinyi ambao mnaona mpira ibada ni nyinyi, lakini for me kwa sababu mimi ni shabiki wa football. Mimi ni shabiki wa Marcelo Salas ya Gama, sio mashabiki wa Ronaldo na Messi.
Enzi hizo.
Enzi hizo. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha mimi eti leo niache matipu yao waamuzi wanafanya tuseme kwa sababu siku ile Yanga alipata sare, kwa sababu Yanga itafungwa itashinda. Waamuzi ndio wanatuharibia mpira Tanzania. Dabi ya kesho kutwa natoa nauli yangu mtaa Zanzibar polisi siku hiyo kama maamuzi atachezesha uozo.
Hatuji kukutoa.
Potelea mbali.
Kweli tena.
Lakini ujumbe utafika. Wanataka niache kama ni matipu alifanyika juzi pale Ubungo kwenye ngumi yale. Mimi naacha yale. Mimi nasema yale. Mnikasirikie tu.
Jana wameugua siku moja.
Ujumbe wa mama wanakwenda ujumbe wa mama pale, alafu mtu anafanya matipu. Mabondia watatu wamepata malaria kwa jukwani. Kama mwalipi hela, au kama mwalipi hela wanacheza.
Siku moja. Lazima waugue.
Sasa wale mabondia siku ile kwa hajalipwa hela, lazima itakuwa hivyo tu. Sina ushahidi lakini inaonyesha dalili za asilimia 90 kama hajalipwa hela. Mabondia watatu, kuna mtu kapulizwa ngumi tu eti kalala. Yule mzee kaja kumwakisha ukanda na mama, bana mwanangu nyoka kapigana, akasema mzee sijalipwa. Kamnongoneza yule mzee. Hapo eti unasikia mtu anapewa knockout hivi kapewa hela eti. Ndio milioni ngapi knockout? Haramu hela zile mama, asitoe zile. Asitoe hela zile.
Sasa usiendelee sasa huko tumalize.
Hasira zimenijaa sana siku ile Chagamba. Mimi nilienda pale Ubungo kwenda kuangalia maigizo yale.
Wewe ulikuwa hapa kumbe?
Sasa maigizo matupu pale. Mtu wa ngumi yupo anaacha mchezo wa ngumi ufe huu.
Umemind hilo.
Mtu wa ngumi tushapata Mwakinyo kwenda kushinda Ulaya huko. Wanakaza kumtaka shuka pandisha watu ambao hawajui ngumi. Twende na huyu Mwakinyo kwa sababu anaonekana anataka ngumi ziende mbele, sio apate tu yeye hela.
Mpambanaji.
Mpambanaji anataka ipo kama kuiokoa ngumi. Diamond yuko kwenye muziki basi tu, hajui tu. Na kawaida Tanzania kwa juu watu wanafanya hivi.
Wanashusha.
Na kushusha juu rahisi kuliko kupanda. Wewe ukitaka kujua mtu akajua afu mnavutana wewe na yeye. Wewe unataka nani atapeleka mzigo? Yaani wewe kaa juu mvute mtu wa chini, alafu wa chini akuvute wewe huku chini.
Wewe wa chini unamshusha juu.
Kwa hiyo ndio kinachofanyika hapa Tanzania sasa hivi kwenye ngumi. Kwa hiyo shout out sana, nafikiri ujumbe utakuwa umewafikia. Kuna watu ambao wanaandaa mapambano na chama cha ngumi Tanzania kilifanyie kazi ile, lakini pia ZFF na ndio inavyoitwa, waende wakatafute waamuzi wazuri, tushuhudie dabi ambayo itatupa burudani sisi kama wapenda mpira. Mchungaji Kapela Joshua kutoka USA.
Ndio tunaanzia.
Sasa kumbe nianzie wapi?
Ndio.
Lakini mnisie kabisa madam, mama mchungaji tuko pamoja sana, lakini mwanangu Raja USA tuko pamoja sana, JB kutoka Jumbi juu ya Zanzibar muda wote naingia, lakini kocha Mwamba mchawi ana rangi, niko njiani nitaingia, lakini Sheikh Ustaz wetu pale kwenye duka la dawa Zanzibar pale pharmacy, tuko njiani kama Mungu akijalia tutaingia visiwani.
Ndio.
Kwa wadau wangu wengine kutoka Morogoro mji Kasorobali Chagamba, utapanda treni utake usitake siku hiyo.
Ah, hiyo lazima niende.
Kuna mdau wetu mmoja mkubwa sana pale mjini Morogoro. Anasema Finance Online, Makawila uje kuvisit Morogoro, uje Morogoro kutembea. Kwani ufiki Morogoro? Nitakuja Morogoro wadau wangu.
Bwana, shukrani sana. Au unamalizia mwingine?
Wanatosha sana Chagamba. Kwa hiyo tunasema toka yote tunasema
Wanatosha. Sema una muda mrefu wasalimie watu wako wa bima.
Bima, Sumbawanga, watu wangu sana wa Chagamba, watu wangu Arusha, Mbeya, Tanga, Singida, lakini si kasahau Lindi, Mtwara na pwani pwani Rufiji hapa kote nyumbani Chagamba.
Ndio. Ndio.
Mimi si mtoto wa pwani.
Bwana, bima ni kitu muhimu sana.
Of course na bila bima ni kuriski maisha. Kwa watu wangu wa Sumbawanga nashukuru sana. Lakini nataka siku anipige dawa za kuwezeka, sio kuwazua tu.
Sio kwa zua.
Maana matukio ya kuezula mapani mengi kule nataka nione
Shukrani sana kwa kutufuatilia.